Tuungane naye mwanadira Dickens Luvanda akituletea mahojiano aliyofanya awali na mchanganuzi wa siasa na masuala ya uongozi Philip Mwangale kuhusu siasa za naibu wa rais William Ruto, kuvunjika kwa muungano wa NASA na mchakato wa BBI.
Naam, asante sana Bwana Philip Mwangale kwa kuungana nami katika Dira ya Hope TV hii leo, na labda kwa tuzungumzie tu swala la siasa katika taifa hili. Tumeona mapema juma hili Jumatatu, naibu wa rais amezuiliwa kuondoka katika taifa hili kuelekea katika ziara yake ya kibinafsi katika taifa jirani la Uganda, na tumeona mambo mengi sana yameweza kusemwa. Naibu wa rais pia mwenyewe amesema kwamba ni njia moja yeye kunyanyaswa ama kudhalilishwa ama kukandamizwa na serikali, na pia wapinzani wa naibu wa rais wanasema kwamba wanafurahia kwamba jambo hilo kutendeka. Wanasema kwamba alikuwa anaenda kule ama alikuwa na mpango kwenda kule kufuata maneno ambayo labda ama mambo ambayo angeweza basi kudhuru taifa hili kimaendeleo na labda kiusalama. Labda wewe kama mchanganuzi wa masuala ya uongozi na serikali, ni kipi ama ni lipi haswa ambalo waweza kusema kuhusu swala hili zima, Bwana Mwangale?
Naam, nashukuru kuwa hapa. Hatua ya kumzuilia naibu wa rais kwenda nchi ya Uganda ilikuwa hatua ya kisiasa. Wengi wanasema kwamba kuna taratibu ambazo walikuwa wanahitajika kuzifuata ili aondoke, lakini ukiangalia kwa kina ni njama ya kisiasa kumnyanyasa, na nakubaliana naye kwamba kunao watu katika serikali kuu na haswa katika ofisi ya rais ambao wangependa kuhakikisha kwamba wamemfinyilia kwa kiasi, kwa sababu ni naibu wa rais tu kwa jina, hana kazi yoyote maalum anayoifanya, kwa sababu kazi za naibu wa rais zimechukuliwa na watu wengine. Na ukiangalia pia katika mizani ya siasa, amepiga hatua nyingi, hatua ambazo zinamwezesha kupata umaarufu tukielekea uchaguzi wa mwaka ujao. Kwa hivyo ni hatua ya kisiasa, hakuna taratibu ambazo alikiuka kwa upande wangu. Na yeye kwenda Uganda si jambo ambalo ni geni, na yeye kwenda katika mataifa mengine, kuna wakati aliondoka akakwenda South Sudan. Jambo ambalo labda lingeangaziwa kwa sana ni kwamba ikiwa anaenda kukutana na Rais Museveni katika nafasi yake binafsi ama kwa shughuli zake binafsi, ni mambo yepi ambayo Wizara ya Mambo ya Nje inafaa kuingilia. Ukiangalia mataifa mengi ama hulka ya watu ambao wanafanya kazi ya ambayo naibu wa rais anafanya ama wana ofisi kama hiyo, wanahitaji kuhusisha Wizara ya Mambo ya Nje na si tu kiongozi wa ama yule ambaye anaitwa Head of Public Service.
Mambo ya usalama.
Kwa hivyo kama Wizara ya Mambo ya Nje haikuwa inajua kwamba anaondoka na haijakuwa inafahamishwa pale mbeleni, hatuwezi kusema kwamba ana excuse kwamba nilikuwa nasafiri pale nyuma, kwa hivyo ningesafiri tu. Ikiwa Wizara ya Mambo ya Nje haikujua, ikiwa rais mwenyewe pia hakuwa anajua kwamba naibu wake anaondoka, basi kungekuwepo na shida. Yeah.
Kwa hivyo kwa kifupi inapaswa kwamba kabla naibu wa rais aondoke kwenda taifa lolote lile liwe jirani au la ughaibuni, anapaswa mwanzo kumtaarifu rais ama bosi wake Rais Kenyatta ama waziri wa usalama pekee, ama nani haswa kati ya hawa watu wawili?
No. Ukiangalia taratibu ambazo zimewekwa na si tu Kenya, mataifa mengi, naibu wa rais anahitaji kumfahamisha na si kupata idhini. Watu wengi wanadhania kwamba lazima apate idhini. Ni kumfahamisha tu na rais kwamba anaondoka, kuifahamisha Wizara ya Mambo ya Nje, kwa sababu chochote chaweza kufanyika akiwa kule Uganda. Na pia kuifahamisha idara ya usalama, kwa sababu wakati naibu wa rais anazuru taifa ama popote, kunao watu ambao wanaandamana na yeye, na ni fedha zetu ambazo zinatumika, ni ushuru wetu ambao unatumika kuwalipa wale ambao wanaandamana na naibu wa rais. Kwa hivyo ni kumfahamisha tu rais na kuifahamisha Wizara ya Mambo ya Nje. Lakini wakati huu ambapo naibu wa rais hana uhusiano mzuri na rais, sidhani kwamba wanazungumza. Kwa hivyo sijui ni kwa njia gani angemfahamisha. Kwa hivyo uhusiano wao umezorota kwa kiasi hicho, na ndio kwa sababu tunaona mambo haya yakifanyika.
Na labda mwenyewe binafsi kama mchanganuzi wa masuala ya uongozi, mwezi Julai tumemwona kwamba naibu wa rais akipatana na rais wa Uganda Yoweri Museveni mwezi Julai kwa ziara ya kuzindua shughuli za serikali za Uganda. Kisha kipindi hiki pia tumemwona akitarajia ama akipania pia kuondoka katika taifa hili kuelekea Uganda. Wadhani labda ni mazungumzo yapi ambayo labda naibu wa rais katika taifa hili anafanya na serikali au rais wa taifa jirani la Uganda?
Yeye mwenyewe amesema kwamba wana uhusiano maalum, urafiki maalum ambao umewasaidia katika uwekezaji na mambo kama hayo. Nilimsikia mwandani wake mmoja akisema kwamba walikuwa wanajaribu kutafuta njia za kufanya ukulima wa kisasa kule Uganda. Kwa hivyo yale ni mambo ambayo wanayasema, lakini ukiangazia kwa kina urafiki wao pia ukiangazia kwa njia ya kisiasa, Museveni amedhibiti Uganda kwa kiasi fulani katika siasa, na naibu wa rais anatafuta uungwaji mkono katika kanda hii ya Afrika Mashariki. Hana uungwaji mkono Tanzania kwa sababu rais aliyeingia mamlakani baada ya marehemu Magufuli bado hawajatagusana kwa kiasi. Kwa hivyo yule ambaye anaweza tu kumpa urafiki huo ni Rais Museveni, kwa sababu ikiwa ataingia mamlakani mwaka ujao, basi anahitaji marafiki katika ukanda huu.
Chama cha ODM siku ya Jumatano juma hili, baadhi ya viongozi wa chama cha ODM wamesema kwamba naibu wa rais labda ana mpango wa kutumia mbinu ya uongozi katika taifa la Uganda na chama tawala cha Uganda ili wakati atapata uongozi ama labda akipata urais katika taifa hili, basi aweze kutumia mbinu hiyo ya udikteta labda na ukandamizaji kuendesha taifa hili.
Naam, kama ni kuangazia mbinu ambazo Museveni anatumia, viongozi wa Kenya wamekuwa wakitumia mbinu hizo hapa Kenya. Wakati huu ambao tunaishi na serikali ya Uhuru, vitu ambavyo vinafanyika sasa ni vitu ambavyo vimefanyika Uganda. Kama ni ukandamizaji wa wale ambao wako kwenye upinzani, ni mambo ambayo ODM wenyewe walipitia hapa Kenya katika utawala wa Rais Uhuru. Kwa hivyo hakuna jipya ambalo naibu wa rais anajifunza kutoka kwa Museveni zaidi ya urafiki na ule uungwaji mkono katika kanda hii. Kwa hivyo tutaona katika siku za hivi karibuni fedha zake zikiandamwa, ama wale watu ambao wanamuunga mkono kifedha wakiandamwa kwa sana, kwa sababu kuna njama ya kuhakikisha kwamba wamemuweka chini kwa sana, kwa sababu amepata umaarufu mkubwa katika siku za hivi karibuni.
Naam, amekuwa na kauli mbiu ya bottom up economy ama mpango labda akipata urais, mpango wa kubadilisha uchumi wa taifa hili kutoka chini kuelekea juu, labda kumwezesha Mkenya wa hali ya chini aweze kupata labda kukuza biashara na aweze kupata mali jinsi yeyote yule angependa. Tuseme tu, mbona sasa, mbona sasa, mbona kipindi hiki, mbona anazungumzia suala la bottom up economy kipindi hiki, lakini sio labda mwaka 2017 ama mwaka 2013 wakati alikuwa pamoja na Rais Uhuru Kenyatta? Mbona sasa? Alikuwa wapi na bottom up economy? Mbona kipindi hiki lakini?
Naam, simzungumzii naibu wa rais, lakini kile ambacho ninafahamu ni kwamba kujibu mbona sasa ni kwa sababu hiyo ndio narrative ambayo inaweza kufikia Mkenya wa kawaida. Wakenya wamechoka na ahadi za kila mara kwamba nitafanya hiki, nitafanya kile, mambo ambayo yamekuwa yakifanyika miaka nenda miaka rudi. Kwa hivyo hiyo kauli ya bottoms up ni kauli ambayo inaweza kuafikiana sana na mwananchi wa kawaida, kwa sababu mwananchi wa kawaida aliye kule chini anaonelea kwamba kunao watu ambao wamekuwa wakijinufaisha, wamekuwa wakijitajirisha. Sidhani kwamba ni jambo ambalo analiamini kwa sana, hiyo bottoms up economic model, lakini ni jambo ambalo linaweza kumpa manufaa ya kisiasa na umaarufu na uungwaji mkono, kwa sababu ni kauli ambayo watu wengi wana identify nayo kwamba kumekuwa na ukandamizaji kiuchumi, biashara ndogo ndogo hazifanyi kazi vizuri na mambo kama hayo. Kwa hivyo wale ambao walimpa mawazo hayo ni watu ambao walikuwa wanafikiria sana, si mawazo yake original. Hilo nina uhakika nalo, kwa sababu tukimwangalia Alipokuwa katika uongozi ama alipokuwa anaingia serikalini na Uhuru hawakuwa nalo. Kwa hivyo ni mwamko gani mpya ambao wameupata hivi juzi tu ambao sasa anauita bottom up economic model? Hatusemi kwamba hiyo economic model si nzuri. Ni nzuri, ni nzuri sana, lakini wale ambao wanaiendesha sidhani kwamba wanaiamini kwa sana. Naam.
Naam, labda tukiachana na suala la naibu wa rais na uongozi na nia yake ama ndoto zake za kuwa rais, tukizungumzia, tukirudi upande mwingine wa suala la NASA na upinzani jinsi ulivyokuwa mwaka 2017 na sasa hii tunaona kwamba hawa viongozi wa NASA wengi, tuseme kama wote isipokuwa mmoja, sasa wametangaza kujiondoa katika muungano wa NASA. Waweza sema kwamba wana nia gani haswa wakati wamejiondoa kwa NASA, wana nia gani haswa na ndoto zao za kisiasa? Unapata karibu wote, lakini isipokuwa labda mmoja, Raila Odinga hajatangaza kuwa atawania urais, lakini hawa wawili watatu wanasema kwamba watakuwa katika debe kulingana na jinsi walivyosema. Wadhani sasa wao kutoka kujiondoa kwa NASA na kuwa na nia ya kupata miungano mwingine, labda inawapatia umaarufu zaidi, ama labda wangekuja pamoja, wangeungana ili waweze kukuza NASA kwa mara nyingine tena.
Naam, NASA ilikufa kitambo. Wale ambao wamekuwa wanashikilia NASA, tunasema kwamba walikuwa wanashikilia mzoga wakiwa na matumaini kwamba utafufuka. Kwa sababu NASA baada ya chaguzi zilizopita, miezi kadhaa baada ya chaguzi hizo na haswa baada ya uapishwaji wa Raila Odinga pale Uhuru Park, NASA ilisambaratika. Kwa hivyo wamekuwa wakijaribu tu kushikilia, na sababu kubwa ni fedha ambazo zilikuwa zinapewa vyama vya kisiasa ambavyo vilikuwa vimejileta katika muungano huo. One Kenya Alliance si muungano mpya. Kile kitu kipya ambacho labda kiko kwenye One Kenya Alliance ni KANU. Kwa sababu KANU iliunga mkono Jubilee katika chaguzi zilizopita. Kwa hivyo labda KANU ndio chama pekee ambacho ni kipya na kitu kipya ambacho kiko kwenye One Kenya Alliance. Sidhani kwamba kauli za wale ambao wako kwenye muungano huo kwamba wanataka kuunganisha Wakenya ni za kweli. Jambo ambalo huwa tunakosea kama Wakenya ni kutozingatia historia na haswa historia ya viongozi hawa wa kisiasa ambao hujitokeza kila baada ya miaka 5 katika chaguzi kusema kwamba sasa wana jambo jipya ambalo wanaweza kutuonyesha. Wale watu ambao wako kwenye muungano huo tunaweza kwenda katika historia yao, tujue kwamba walikuwa wanasimamia nini mwaka 2017. Kabla ya hapo mwaka 2013 walikuwa wanasimamia nini, na tuende nyuma zaidi kujua ni lipi ambalo tunaweza kuliita kwamba ni msimamo wao. Na utapata kwamba mambo mengi ambayo wanayazingatia ni kupata uongozi na kujinufaisha. Hayo peke yake. One Kenya Alliance, ikiwa labda tunaweza kulichanganua, naweza kulichanganua ni lengo lao kuu ama dhamira yao kuu ni kupata kura ambazo wanaweza kuziita as a block, kura za One Kenya. Lakini kama tukija katika mambo ya uchumi, mambo ya kuzingatia demokrasia, maendeleo, hatuwezi kuwapata hapo.
Hivi majuzi tumeona wakimwalika kiongozi wa ODM Raila Odinga kujiunga na One Kenya Alliance. Sasa Mkenya wa kawaida atajiuliza kama labda mmeua NASA ili kupata alliance nyingine ama muungano mwingine, nyinyi ni wale wale isipokuwa mmoja, tofauti kabisa. Kitu kipya ni kipi ambacho basi mwatuletea?
Ni gari jipya. Gari ambalo walikuwa nalo liliharibika, mafuta yakaisha. Kwa hivyo wametafuta tu gari jipya. Na labda kile kigeni ambacho tutaona, niliwasikia wabunge fulani wakisema kwamba kuna kamati maalum ambayo imeundwa kuangalia nembo, kuangalia ni rangi gani watatumia. Hayo ndio yatakuwa mambo mageni, rangi na nembo. Mambo mengine ni mambo ambayo tunayajua. Na One Kenya Alliance, kauli yao kwamba wanamwalika Raila Odinga kwenye One Kenya Alliance ni wao ndio wanamhitaji Raila Odinga.
Na si kwamba Raila Odinga anawahitaji ili kupata urais. Ikiwa wataenda peke yao One Kenya Alliance, hata wawe na fedha za aina gani, sidhani kwamba wanaweza kufikia umaarufu na uungwaji mkono ambao naibu wa rais William Ruto anao na Raila Odinga anao.
Inakuwaje basi wanatofautiana na Odinga kwa mawili matatu, lakini Odinga na Rais Kenyatta wao ndio basi waanzilishi wa BBI, lakini One Kenya Alliance nayo pia yaunga mkono BBI. Labda huwezi kuona kuna mchezo fulani ambao labda unaweza kuwa wachezwa One Kenya Alliance BBI, lakini kwa upana ama kwa urefu ama kwa baada ya muda inakuja kupatikana labda One Kenya Alliance basi na Raila Odinga na Uhuru Kenyatta kwa pamoja.
Naam, One Kenya Alliance ilikuwa tunaweza kwamba ilikuwa mtoto wa Rais Uhuru Kenyatta na wale ambao wako nyuma yake. Na yule ambaye anapaniwa kupeperusha bendera ya One Kenya Alliance ni Musalia Mudavadi. Huo ndio ulikuwa mpango wa awali. Raila Odinga kuingia One Kenya Alliance, na tunajua Raila Odinga anataka kuwa rais. Kwa hivyo akiingia kwenye muungano huo inamaanisha kwamba mpango huo umesambaratika kwa kiasi fulani. Kwa hivyo natumai tunapoendelea katika siku za hivi karibuni, miezi michache ijayo, na Raila Odinga akiamua kuingia One Kenya Alliance, basi kuna wale ambao wataondoka kwa sababu kuna mambo ambayo watayapoteza. ODM ikiingia One Kenya Alliance, ODM ina uungwaji mkono mkubwa, na ODM inapoingia kwenye muungano wowote huwa inachukua nafasi ya kwanza. Na wale ambao wamekuwa wanajiona kuwa vigogo maalum kwenye One Kenya Alliance watapoteza nafasi fulani. Kwa hivyo kutakuwa na msambaratiko. Tukiangazia BBI na pale BBI ilitoka, wakati mwingi hatuangazii chanzo cha BBI. Na chanzo hakikuwa kwamba tulihitaji amani sana, tulihitaji maendeleo kwa sana, tulihitaji kubadilisha katiba. Chanzo kilikuwa pesa. Haya ni mambo ambayo watu hayasemi kwa sana, kwa sababu wale ambao walihusika hawawezi kujitokeza na kusema ukweli kwamba nilipokea pesa fulani ili nifanye jambo fulani.
Na umesema kwamba chanzo cha BBI labda ilikuwa pesa, ama kuna wale ambao wanaunga BBI mkono sababu ya pesa. Ukisema hivyo sijui wamaanisha nini haswa?
Chanzo kilikuwa handshake. Na kuna watu ambao wamesema kwamba haikuwa handshake, ilikuwa handshake. Kuna pesa ambazo
Zilicheza kidogo pale.
zilichezwa pale. Kuna mtu ambaye aliambiwa tutakupea fedha fulani ikiwa utaacha mambo fulani ambayo umekuwa unayafanya, na hicho ndicho chanzo. Kwa hivyo ikiwa ulipewa pesa ili uje mezani, basi hatuwezi kutarajia kwamba yale mambo ambayo utakuwa unayafanya yatakuwa na moyo safi. Na hiyo ndio inamaanisha nikisema chanzo cha BBI kilikuwa pesa, na si kwamba katiba ilikuwa na shida fulani, si kwamba mfumo wa serikali ambao tunao haujakuwa unafanya kazi.
Tuseme ikiwa mahakama itimiapo tarehe 20 Agosti, mahakama itatoa uamuzi kwamba BBI iendelee, na BBI ni kwa mujibu wa sheria, tuseme ilipangwa kwa mujibu wa sheria. Kuna uwezekano kwamba kati ya sasa na mwaka kesho ama Agosti mwaka kesho, wakati tutakuwa Kenya, taifa litakuwa linafanya uchaguzi, kuna uwezekano kwamba kukawa na kura za maoni za referenda kuhusu BBI?
Ikiwa koti itasema kwamba uamuzi wa mahakama ya juu haukuwa sawa na BBI inaweza kuendelea, sidhani kama kutakuwepo na uwezekano wa kufanya kura ya maoni kwa sababu hii. Katiba inasema kwamba hatuwezi kuwa na kura ya maoni ama kura ya maoni ambayo inabadilisha katiba kwa kiwango kikubwa kama jinsi BBI inapendekeza chini ya mwaka mmoja kabla ya uchaguzi. Na tumekwisha pita wiki hii tutakuwa tunaelekea kufikisha mwaka mmoja kabla ya uchaguzi mkuu, na uamuzi huo utakuja mwezi ujao.
Mwanzo wa mwezi ujao. Kwa hivyo hakuna njia ambayo tunaweza kuwa na kura ya maoni kubadilisha katiba chini ya mwaka mmoja kabla ya uchaguzi ujao.
Naam, asante sana Bwana Philip Mwangale kwa uchanganuzi wako na chochote kile ambacho umetueleza katika Dira ya Hope TV. Basi Philip Mwangale ni mchanganuzi wa masuala ya uongozi na serikali. Asante sana Bwana Philip Mwangale. Nashukuru. Haya, asante.
Shukran sana Dickens Luvanda.